Lakini niwaambie Watanzania, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ananitumia kwa sehemu mbalimbali. Mungu ananitumia waziwazi kwa mambo kama haya yaliyofichika, Mungu anayafunua ili yawe wazi kwa watu wote. Na mimi niambie serikali, maaskofu hawa, hakuna askofu ambaye anayeiombea serikali kwa moyo wa pamoja kwamba anaombea serikali, anaombea rais. Hamna. Serikali ya Tanzania inaombewa na wananchi. Hao ndio tayari wanamwombea rais, serikali, kwa maana wameona baraka zikitendeka mbele za Bwana. Nami nimwambie rais asije akafikiri kwamba kuna maaskofu wanamuombea. Kati ya 100% ni 1% tu wanaomwombea rais, 1% tu, na 100% ni wananchi wa Tanzania wenyewe ndio wanaomwombea rais pamoja na serikali. Haya yote nimeyaona katika maono ambayo Mungu amenionyesha. Na Pasaka wamejipanga kutoa waraka wa kuikashifu na kuibeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, nafikiri mnakumbuka hapa Kongo, rais wa Kongo aliposhinda huyo mpya, waliopinga matokeo ya urais havikuwa vyama pinzani, walikuwa ni viongozi wa kanisa Katoliki. Hao ndio walipinga nini? Walianza kupinga na pale nyuma waliandamana. Kwa hiyo unajua viongozi, mimi ni washauri serikali, huu ni wakati wa kusimama kwenye utaratibu. Biblia inaniambia wazi, kitabu cha Ayubu, Ayubu 34, Ayubu 34 na ule mstari wa 18 imeandikwa hivi, tanzia 16: ikiwa unaufahamu sikia neno hili, isikilize sauti ya maneno yangu. Je, atatawala mtu aichukiaye haki hata mmoja? Nawe je, utamhukumia makosa aliye na haki na mwenye nguvu? Au kuwaambia wakuu ninyi mwafanya mabaya? Tunaulizwa hapa ni nani? Lakini vile vile Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4 inatuambiaje? Mhubiri, naomba tu nikusaidie hapa. Sura 8 mstari wa 4, neno la Mungu limeandikwa, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani aweze kumwambia huyo wafanya nini? Neno la mfalme lina nguvu, ni nani aweze kumwambia rais unafanya nini? Wanaombeza rais, wanaombeza rais, wanaibeza serikali hii, wanafumba macho yao, hawaoni matendo makuu ya ajabu wanaoyafanya serikali hii. Mungu atawaadhibu, Mungu atawaadhibu. Katika maono Mungu akaniambia namna ambavyo ataweza kuwaadhibu hawa watu. Katika maono Mungu akaniambia namna ambavyo hawa watu atawaadhibu. Akanipa neno kitabu cha Ayubu 38 ule mstari wa 5. Ayubu 38 ule mstari wa 5. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu, Ayubu 38:15 anasema, na waovu nuru yao huzuiliwa isiwafikie, na mkono ulioinuka utavunjika. Sasa viongozi wa dini mliopanga, unajua kuna viongozi wa dini na wa imani. Kiongozi wa imani mwenye imani anafanya yale mapenzi ya Mungu, anatii neno la Mungu. Warumi 13:1, heshimu, tii mamlaka iliyopo, nitia ukuu wako, maana imetoka kwa Mungu, na ashindanaye na mamlaka hiyo hushindana na kusudi la Mungu. Lakini leo nasikitika, leo ninalia, viongozi wa dini wamesimama mstari wa mbele kuipinga serikali. Na sababu ya serikali kupingwa na viongozi wa dini kwa asilimia 98, nasema viongozi, maaskofu Naposema asilimia hiyo namaanisha, na ni kweli, wala kuna uongo.